Kuliko kuimport kutoka nchi za mbali zaidi, kwa sababu lazima tukuze ushirikiano wa kiuchumi wa nchi zetu za Afrika ya Mashariki. Sasa jambo moja kupanga na kutekeleza ni jambo jingine. Mwaka jana ilikuja bajeti vile vile tukaisifia kwa kiwango fulani, wakaisifia, lakini mwaka huu ilipofika bajeti ya mwaka huu tukakuta utekelezaji wa bajeti ya mwaka jana haikufika 70%. Na kwenye upande wa miradi ya maendeleo vile vile tumeona zaidi ilishuka sana katika utekelezaji. Kwa hiyo kutangaza azma ni moja ama nia ni moja, lakini utekelezaji unakuwa ni jambo lingine. Kwa hiyo tunategemea tutakapoijadili bajeti tutaweza kutoa changamoto mbalimbali kwa serikali, kueleza maeneo ambayo tunafikiri lazima yafanyiwe kazi. Kwa upande wetu tuko worried sana na deni la taifa. Deni la taifa linakuwa kila siku, lakini mapato ya serikali hajakuwa kwa kasi ambayo ungetegemea ingeendana na ukuaji wa idadi ya Watanzania. Sasa ukiangalia makusanyo ya ndani ni kama trilioni 20, makusanyo yote ya TRA pamoja na halmashauri about 20 trillion, lakini matumizi ya deni yenyewe, kulipa deni la taifa peke yake ni trilioni 10, imeshakula 50%.